Dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga, dume jinga naokota dodo, anaokota dodo.
Ah, hujakosea namba, ndo mimi, ndo mimi. Ulikuwa unamtafuta nani? Mbona kama hiyo sauti yako nimekupenda ghafla. Amna, ni mimi, kwa sababu we kama umekosea namba umeweka 7 alafu kuna 6, ni mimi. Alafu dada, mbona kama nimekupenda ghafla? Ghafla. Mimi nimekupenda tu ghafla. Yaani I love you bure kabisa. I love you bure kabisa. Umekubali? We. Kwani kusevu nani? Mariamu. Ah, sasa. Unakata wewe au nakata mimi niliyepiga? Niliyopiga ya mimi. Unakata wewe uliyepiga? Ila una sauti laini jamani. Wewe bila shaka utakuwa umezaliwa tu huko sehemu za watu. Yaani sikiliza dada, yaani wewe ulivyokuwa unazaliwa Mwenyezi Mungu alikufikiria, sio kama wale wadada wengine aliwashusha tu duniani, nendeni mkawe binadamu. Lakini wewe Mariamu, Mungu alitulia akakutengeneza, sasa utakuwa Mariamu, utakuwa Mariamu. Kakupa kaudongo fulani, yani kama nakuona kaudongo fulani pahala hapo hapo pahala kakurundika huu. Aya, saa ngoja niseme. Jamani, hii ni bahati iliyoje! Nimeokota pera kwenye mpera. Wanasemaga nimeokota mnazi kwenye mnazi. Nimeokota embe kwenye mwembe. Wanasemaga nimeokota dodo kwenye mnazi. Hiyo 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 akili, yani umu tu umu tu umu tu umu tu umu tu.
Na dada nakosea namba.
Nakwenda kumwambia baba.
Hey, ooh, Dume jinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi, kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga kadondokea kwa mchepuko.
Karibu.
Asante. Asha,
Shida gani?
shida private tu ya kuongea na wewe.
Ongea nakusikiliza.
Asha, mimi nakupenda sana. Na nimekaa sana nyumbani kweli, nimefikiria nimeona bora nije kwako. Kwa hiyo nakuomba please unielewe Asha.
Labda nikwambie ukweli. Mimi nimeolewa. Alafu nina mume wangu nampenda. Kwa nini unapoteza tu muda?
Najua wewe una mume, lakini unaweza kuwa na mume jina tu na ukakosa furaha ya maisha. Asha, nikikuangalia sawa una mume, lakini mimi naamini kuna furaha ambayo unaikosa.
Labda nikwambie kitu kama hutojali.
Ndio.
Wewe ni mwanaume hujaoa. Mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa. Kwa hiyo bora ungetafuta mtu ambaye hajaolewa akawa pamoja na wewe. Maana kama unavyojua mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo.
Asha.
Hey, ooh, dume jinga, huyu Analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi, kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka.
Staki, staki, staki.
Vipi, kuna tatizo gani?
Naumwa sana.
Unaumwa? Pole.
Asante.
Ulinipigia simu.
Nilikupigia kaka.
Nakusikia.
Mwili wote unauma.
Sasa kwa hiyo mimi hospitali au?
Kaka,
Nakusikia.
naomba hela niende hospitali.
Sina hela.
Nisaidie.
Kila siku nasema sina hela. Mnapenda kuniandama hivyo? Sina pesa. Kwani kila siku mimi nasemaje? Si nimesema sina hela? Au sina pesa.
Nisaidie.
Nimesema sina pesa.
Nisaidie kaka.
Sina hela, natoa wapi hela?
Nakufa.
Kufa kwako mimi kutanisaidia nini? Nimesema sina pesa.
Basi naomba ukaniitie mjomba.
Namba zake za simu hauna?
Sina. Sina.
Hauna? Taangalia uwezekano wa kukuitia wewe mjomba.
Naomba nisaidie kaka. Kaka, hela unazo kaka, nisaidie.
Sina hela, nimekwambia sina pesa. Hebu elewa Kiswahili.
Mbona wale unawapa, mimi naumwa nisaidie.
Nani? Nani? Wanawake. Wewe ulikuwa shahidi.
Lakini kaka, mimi ndugu yako, naomba nipe hela nikaende hospitali. Nakufa jamani.
Nimesema sina pesa. Kama ni hivyo utanisamehe.
Jamani, nitakufa huku najiangalia mimi jamani.
Dume jinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi, kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga leo anayatima, leo
Wewe, kwa nini mbona unaniangalia?
Baba, mimi naumwa.
anayatima. Kuna dada anakosea namba, anapiga kwa
Naumwa nini tena?
Naumwa,
dume jinga.
kuna mazingira fulani,
Nyosha maelezo, unaumwa nini?
kuna mazingira fulani
Mazingira gani?
bondeni, bondeni huko chini.
Ehe, ndo hayo tunayosemaga yo. Sasa uko bondeni unaumwa nini?
Mimi nashangaa tu.
Utashangaeje? Ongea homa. Unaumwa bondeni, bondeni ulikuwa unatafuta nini huko?
Baba. Yani
Sasa inatakiwa ukatibiwe huko bondeni huko, si ndio? Ukatibiwe tena kabisa, urudi tena hapa useme kusema unaumwa tena bondeni. Unapewa hela ukatibiwe na uende hospitali.
Sawa baba, lakini tunaenda wote. Mimi nikienda kuchoma sindano naambiwa nipe sindano zangu za kutafuna.
Aliyekutuma bondeni huko upate, nitakiwa bodaboda ikupeleke, mimi siendi. Mimi ndo niliyekutafutia.
Ila nikifika pale wanipe sindano zangu za kutafuna.
Inatakiwa wakuchome. Watakupeje tena sindano za kutafuna? Unatafunaga sindano? Utanizalilisha wewe huko hospitali huko. Na kuitia bodaboda ikupeleke.
Sawa baba, nitumie hela.
Na kutumia hela uende uhakikishe umeshafika hospitali. Ole wako tena urudi hapo useme unaumwa bondeni, bondeni. Bondeni wapi? Simu iko wapi? Na kuingizia hela sasa hivi.
Kitu.
Ukatibiwe, sio kusema kitu kitu. Uende hospitali. Sio unakuja kuja tu hapa unaleta tena homa zingine hapa. Katibiwe haraka.
Sasa baba, mbona hujanipa hela ya kula?
Hela kukatibiwe kwanza. Watu kwenda kutibiwa uende ukachezea huko. Tutakosana hapo ukirudi tena.
Ah, baba.
Nenda katibiwe, urudi haraka.
Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi.
Sawa.
Zuzu zuzu dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga, yalivyo dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga,
Samahani, jambo ninalotaka kukwambia najua sio jambo jepesi.
Mbona kama unaongea kwa wasiwasi? Ni jambo gani hilo unataka kuniambia?
Najua blaza, moyo ukipenda umependa blaza. Kiukweli mimi nimempenda mke wako.
Hivi blaza, unakisikia unachokiongea kwa kweli?
Nakisikia, na huu ndio moyo unamsukuma.
Hivi unajua mke nimemgharamia kiasi gani mpaka unaongea hivi? Hivi unajua uchungu wa mke wewe blaza? Eh? Hivi unajua mke anauma sana blaza? Oya blaza, nakuomba utoke mbele ya macho yangu nisije kufanya kitu kibaya. Umesikia? Oya blaza.
dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga, yalivyo dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga.
Kazi nzuri sana kijana. Umefanya vizuri sana.
Mimi nadhani bosi mwenyewe unanifahamu. Sijawahi kuangusha kwenye kazi zako. Kazi ndio hii hapa kama unavyoona. Subiri tu malipo yako tu.
Safi sana. Lakini kuna kazi nyingine nataka nikupe.
Kazi gani tena bosi?
Usiogope. Ni kazi nyepesi tu. Nahitaji unitafutie kaka kuona.
Kaka kuona?
Ndio.
Bosi, kaka kuona saa hizi kiangazi unamtoa wapi? Labda ungekuwa msimu wa masika. Lakini saa hizi huwezi kumpata kaka kuona kirahisi. Labda nitaongea na jamaa wangu mmoja hivi, yeye ana ndugu zake fulani hivi huko chini huko. Kama kuna wako na machifu chifu fulani hivi. Tujaribishe labda hata kuiba tu kuiba.
Sawa, sema utataka shilingi ngapi kwenye hiyo kazi yako? Maana nina shida nayo sana.
Hapo bosi, labda nitafute kwanza afu ndio nitakwambia. Sababu naweza
Shida pesa au shida ni nini?
shida kumpata huyo kaka kuona. Mimi nadhani bosi, kwa hiyo shida sio pesa. Shida ni kumpata huyo kaka kuona. Lakini akipatikana wewe mbona inakuwa rahisi. Hata kutaja bei. Wewe mimi nipe tu muda kama siku ngapi hivi. Nihangaikie hilo swala.
Sawa, nakuamini kijana.
Nadhani sitashindwa.
Nakuamini sana.
Nitapambana kwa ajili yako bosi wangu.
Sawa sawa. Nakuamini sana.
Sawa bosi.
Najua unafanya kazi nzuri sana.
Najitahidi na sitakuangusha.
Ya. Sawa sawa.
Basi sawa.
Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka.
Haya.
Dume jinga katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga leo na yatima, leo na yatima.
Mke wangu, ina maana sasa hivi tumeamua kudhalilishana, si ndio?
Kuzalishana? Kuzalishana hivi mbona siku unachokiongea?
Ina maana mimi ninavyotoka na wewe huku nyuma unaendelea kufanya vimbwanga vyako, si ndio?
Sifanya sielewi, yaani sijaelewa bado unayoongelea.
Ngoja nikwambie kitu. Hakunaga kitu kinachouma kama kuumizwa na mwanamke unayempenda. Inauma.
Sasa unaenda wapi? Sasa jamani, mimi nimefanya nini? Mbona unafanya tu kunitupia mifugo?
Dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga yalivyo.
Unanipenda kweli au kuna mwanamke unayempenda?
Hapana mke wangu. Nakupenda tena nakupenda zaidi. Nakupenda tena nakupenda sana tu. Ndio maana unaona natafuta pesa ili mradi usijelala njaa.
Utafuta pesa kila siku unakuwa busy, unasema utafuta pesa. Yaani unakosa hata muda wa kuspendi na mimi hadi weekend unasema uko busy yani.
Basi mke wangu, usilalamike sana. Ila I promise you nitafanya hivyo kwa ajili yako. Kwani sipendi kuona unalalamika hivyo.
Kweli au unanipanga?
Kweli, amini hivyo. Leo nitawahi kurudi ili na wewe ujivunie kuwa na mwanaume lijali.
Ah, kama kweli.
Inabidi uamini hivyo. Alafu masuala ya kulalamisha lalamisha sana hayo mke wangu sio mazuri. Unajua unaweza kujitengenezea homa ambazo sio za msingi kwa sababu ya kulalamika lalamika.
Sio lalamika, ni haki yangu. Unavyonifanyia hivyo sio vizuri.
Sawa, najua kuwa ni haki yako, ila leo amini hivyo. Nataka leo nikirudi hapa uenjoy, tufidie makolongo yote ya nyuma.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Leo mapema.
Sawa, kazi njema.
Basi sawa, mimi naondoka. Baki salama. Nakupenda.
Katondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga lewa na yatima, lewa na yatima. Kuna dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga, dume jinga na okota dodo.
Hasira za nini we Rozi? Hasira za nini we Rozi? Rozi, niazime mate nitakurudishia. Nataka nihesabie hela. Leo mimi nina hela. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi hiyo? Nakwenda kumpokea mpenzi wangu mpya mpya. Hana hata mbambamba.
Kwa hiyo hivyo vya 20,000 hivyo ndio vya kumtamishia mtu.
Wewe unafikiri hizi hela ni ndogo? Nimekuwa tajiri sasa hivi.
Wewe huwezi ukanishawishi kihivyo. Umenielewa wewe chizi?
Nilijua labda kwa leo utanielewa, bado tupo kwenye misimamo yako ile ile.
Kwa hiyo ulifikiri hivyo vya 20,000 vitanishawishi, si ndio? Mimi sio wa hivyo wewe.
Kwanza leo nimependeza. Miwani 40,000. Kofia 60,000, 100,000 hiyo tu kichwani. Huku chini sasa ndio usiseme. Umeona hili shati? Huko chini kwenye viatu na nina hela. Nimependeza kwa ajili ya mpenzi wangu, nakwenda kumfuata mpenzi wangu.
Oh.
Wewe si unaniringia?
Bila shaka kopo kupata mfuniko. Sasa hapo hapo unashinda kuelewa nani kopo nani mfuniko.
Pigia mstari. Pigia mstari.
Haya, nahisi utakuwa kopo wewe.
Pigia mstari. Wewe Rose, haujui? Nakwenda kumpokea mpenzi wangu.
Utajua hujui.
Hey, ooh, dume jinga, huyu analia na mapenzi, huyu analia na mapenzi. Kila siku matukio, kila siku ni vilio. Huyu anapambana na pesa ili mradi awe tajiri, dada yake anateseka. Dume jinga, Kadondokea kwa mchepuko, kutunza ndoa yake mwiko. Dume jinga leo na yatima, leo na yatima. Na dada nakosea namba, anapiga kwa dume jinga. Dume jinga naokota dodo, anaokota dodo. Pesa kila kitu kwa baba, mambo yake kama tahira, wanawake wanamwona chizi. Zuzu zuzu, dume jinga, kimwona sura yake dume jinga, mambo yake dume jinga, yalivyo dume jinga, dume jinga, dume jinga, dume jinga.
Za saizi mama wa Tanga. Kama jana.
Karibu sana. Karibu.
Naona watu wanapata mapochopocho. Za saizi jamani. Hapa ndo kwa mama wa Tanga. Burudani. Ngoja nisubiri na mimi changu. Wacha.
Bwashishi, karibu.
Asante.
Mambo ndo haya hapa.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Jamani.
Karibu.
Misupusupu. Minyama nyama. Unajua hata wanasema unavyokula sio vizuri sana kuongea ongea, lakini huyu mama chakula chake ni kitamu Chakula chake ni kitamu.
sana.
Huwezi amini mimi nimetoka stendi mpya. Namuulizia stendi mpya, namuulizia. Kitamu. Harage lina mchuzi. Ushawahi kuona wewe kachumbari na ukoko? Ndo hapa. Kachumbari na ukoko. Mama wa Tanga, naomba ukoko wa kachumbari.
Ukoko wa kachumbari?
Ukoko wa kachumbari.
Ukoko wa kachumbari.
Nakutania. Unaona?
Haya. Hii ndio ofa yako kwa mteja. Karibu sana.
Ila jamani, kumbe hapa kuna vitu vizuri.
Karibu sana.
Afu mama wa watu jamani, mstaarabu.
Sana. Nashukuru.
Mstaarabu.
Asante.
Nyama kubwa kubwa.
Asante.
Jamani. E bwana, ukitaka chakula kitamu njoo kwa mama wa Tanga. Yuko maeneo ya Mwale, location ni hapa hapa Makondeko, usipate shida. Mkabala kwa Edma DVD, yani kwa Edma DVD nyuma ya nyumba Upenuni unamkuta mama wa Tanga amejaa top. Afu pia ana supply chakula. Hata kama wewe upo huko bodaboda unataka msosi, namba hizo hapo chini, piga, atakuletea kwenye hotpot kimejaa top. Mama wa Tanga, Mimi nashukuru, nitakuja kesho.
Abe. Asante, karibu sana.
Ndio hivyo bwana.
Karibu sana.